Hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Hata kama nitashindwa, nitashindwa huku nikijua ningeweza. Vitisho vya kwamba sijasoma ni vya kutishia nyumbu. Eti usipoungwa mkono na wazungu huwezi fanya lolote. Eti usipokuwa kwenye chama cha siasa na wakuu wa dini wote wakawa kinyume chako, kwa sababu hiyo eti huwezi fanikisha lolote.
Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, na siku ya leo katika clip ya kwanza niliongelea nia na sababu za kutaka kuwa kiongozi. Lakini leo nitagusia kipande ambacho kitahusisha sana nini maana ya uzalendo. Nini maana ya uzalendo? Kwa sababu hatua ya kwanza kabisa ambayo serikali ndio iliyoandika ama agizo lao la katika nchi hii ya Tanzania kwamba awe raia wa Tanzania, mtu anayestahili kuwa kiongozi. Sasa leo nitagusia kipande kinachosema nini maana ya uzalendo, maana halisi ya uzalendo, maana halisi. Kwa sababu mtu mwingine unaposema uzalendo anajua ni ile alama ya ndui. Sio ile alama ya ndui. Uzalendo ni maisha halisi ya mwanadamu ambaye anaipenda nchi yake, yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Siongei haya kwamba naongea tu kwamba labda nimetazamishwa na mtu ama nimefikirishwa na mtu. Hapana, kuna mambo nayaona ambayo sio sawa. Ndio maana nimeamua maamuzi kama haya. Usije ukafikiri vinginevyo kabisa kwamba kuna mtu amenitazamisha haya. Hapana, hapana. Haya ni maamuzi binafsi, kwa sababu naona watu vile wanavyoumizwa, watu wanavyonyanyaswa. Nimeona kwamba walau akiwepo mcha Mungu juu, watu wanaweza wakaishi vizuri na amani ikatawala tena na tena katika mambo yanayoendelea katika nchi hii ya Tanzania. Sasa uzalendo, uzalendo kabisa kabisa, mzalendo ni maana halisi, ni hali ya mtu anayeipenda nchi yake, kuithamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Yaani kujitoa maana yake kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya nchi yake, kuwa tayari hata kutengwa kwa ajili ya nchi yake, kuwa tayari hata kupoteza kwa ajili ya nchi yake, kuondoa hata wazo la kutaka kuja kuwa na mali ama kuja kuwa tajiri ajifurahishe yeye kama yeye, lakini yote ni kwa ajili ya nchi yake, ili kila mmoja aweze kunufaika katika ndani ya nchi yake. Sasa huyu ndio mzalendo. Lakini ukiangalia waliojiita wazalendo waliotangulia, ambao ndio wanaotawala, ambao ndio wanaotuamulia mambo, unaweza ukaona maisha yao ni bora kuliko watu waliomo ndani ya nchi ama ndani ya mkoa ama ndani ya wilaya, walioko katika ngazi za maamuzi. Wana maisha bora sana, bora sana, bora sana, bora sana. Sasa hapa tunasema mzalendo ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili ya nchi yake na kuwa tayari hata kufa kwa msingi wa kabila, utamaduni, siasa ama historia ya hiyo nchi. Ina maana mimi naijua historia ya nchi yangu ilikoanzia na ilipo sasa. Hicho tu kinanipelekea nitamani kuwa kiongozi na kujua kwa nini haya ya mwanzo hawayafanyi. Mbona mwanzo baba wa taifa ama waliokuwa viongozi walifanya mambo kwa vitendo, hawakufanya tu kwa kuagiza. Mcha Mungu unafanya nini? Mcha Mungu, mcha Mungu kama mimi mcha Mungu naabudu ili hayo yabadilishwe, hayo yatimizwe. Kwa sababu nikiangalia Biblia, watu wa Mungu walikatwa vichwa kwa ajili ya imani tu ya kawaida. Mimi nikiwa kama mzalendo kabisa ambaye nina huzuni kwa ajili ya nchi yangu, basi hayo nitayafuatilia sana. Tuendelee katika clip inayokuja, kwa sababu naamini tu kabisa utayajua mengi, utayajua mengi. Mimi ni mzalendo. Amen.